Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kutokana na kwamba walizungumza kwamba wao ni mashabiki wa Yanga.
Hawajatoa performance nzuri kwa sababu walikuwa wanaogopa mabomu. Unajua unapokuwa ugenini afu sehemu yenyewe Sudani. Ah, ndugu yangu. Yaani huku unatakiwa uwe makini na mechi yako. Usipokuwa makini mabomu, yani pale tusingetoka. Yaani tusingetoka sasa hivi tungeanza kutafutana. Wewe mwenyewe nisingekuona.
Watu walitegemea kuona magoli labda hata matano, sita kwenye mchezo wa leo, kwa sababu wa Yanga waliona, watu wengi walikuwa wanatoa asilimia kubwa ya Yanga kushinda, lakini imekuwa magoli mawili.
Ujue kwanza kitu kimoja kwanza, Yanga ni timu ya Afrika. Unaelewa kitu kama hicho? Yaani Yanga Afrika manake ni watoto wa Afrika. Kitu kimoja ambacho kwamba wanacho ni kwamba wana huruma kama baba wa taifa alivyokuwa na huruma na sisi tena kama Watanzania tulivyokuwa na huruma. Kwa hiyo Yanga ina huruma. Na kwamba kitu kimoja nasema kwamba aanze kufunga magoli mangapi, ndio maana nimesema hivi, tungefunga goli kuanzia goli 5, nuclear ingelipuka hapo uwanjani kwa sababu Sudan sio watu wazuri kwa nuclear. Yaani tungepata nuclear. Kwa hiyo kuliko kuanza kupata wasiwasi na nini, bora tuwafunge goli 2 kwa sababu tunakuja kumaliza nyumbani Jumapili.
Unazungumziaje ubora wa kikosi chenu? Kunaonekana kuna changamoto mbalimbali hasa kwenye safu ya ushambuliaji. Bado magoli na nafasi zinatengenezwa nyingi, magoli yanapatikana machache. Wewe unalionaje ile kama shabiki?
Mimi naona kwamba kitu kimoja bado ni muda ni mchache sana, wachezaji bado hawajakaa sawa, ila watakapokaa sawa, kwa sababu hata mwanzo wakati Mayele ndo anatua, kila mmoja alimkataa. Yaani kila mmoja alimkataa akasema kwamba huyo sijui mmepigwa sijui nini nani, ila lakini kitakachokuja kuwatokea ule ni mtego.
Unafikiri nani anaweza kawa mbadala wa Mayele au anaweza akavivaa viatu vya Mayele kati ya Musonda au Konkoni?
Mimi na imani yoyote atakayepewa nafasi mara kwa mara ndo atakuwa mbadala wa Mayele. Yoyote atakayepewa nafasi ni mbadala wa Mayele.
Musonda amepewa nafasi nyingi sana, amekuwa akizikosa. Huyo ndo amepewa nafasi nyingi katika timu yenu ya Dar es Salaam Young Africans. Unafikiri huyo ndo mbadala wa Mayele?
Ndio maana nimesema kwamba kitu kimoja, atakayepewa nafasi, kwa sababu amefunga goli. Kwa hiyo kufunga goli ni yani anakuja kwa sababu alivyo huyo Musonda alivyoingia Dar es Salaam, alivyoingia Dar Young Africa Sports Club, alikuwa kwanza Zambia alikuwa anacheza namba 9 ya kati. Baada ya pale alivyokuja hapa akamkuta yuko Mayele, kumtoa pale ni kitu ambacho hakiwezekani, inabidi aanzie pembeni. Kwa hiyo yani Musonda inabidi akae, yani hajapata ile akili ya kusema kwamba sasa hapa inatakiwa ndo nisimame nisubirie mpira. Yeye bado nafasi yake ni bado anatoka, lakini kwamba ni mchezaji mmoja mzuri sana. Yani Yanga haina kasoro yoyote. Ndio maana nasema kwamba kitu kimoja bado ni mapema, ila kwamba kufika Jumapili, kwa sababu leo tumecheza Jumatano tunacheza Jumapili tunacheza, kwa sababu Jumapili ndo tunaanza ligi, kwa sababu kuna watu wametangulia huko, wametangulia bonanza, ila ligi iko Jumatano.
Lakini sasa hivi wenzao wana magoli mengi tofauti na nyie ambavyo wakiangalia safu ya ushambuliaji yenu ni inakuwa kama sio imara sana, yani haiko vizuri.
Nikuulize swali, wana magoli mangapi? Nijibu, wana magoli mangapi?
Mangapi?
Unaosema wana magoli mengi, wana magoli mangapi?
6.
Wana magoli 6. Wamecheza mechi ngapi?
2.
Sasa Yanga amecheza mechi ngapi?
Hajacheza mechi hata.
Hajacheza mechi hata moja. Sasa utasemaje kwamba wana magoli mengi wakati Yanga hajacheza mechi hata moja?
Wanawasubiri huko wanasema wanatuma salamu
Ndio sasa kwamba kitu kimoja, salamu ya mechi mbili, mimi ndio maana nimekuambia hivi kwamba wamecheza mechi mbili, Yanga hajacheza mechi hata hii, lakini yuko nafasi ya 10 ya 8. Tutakapocheza tu mechi moja tu Jumatano, tayari tutakuwa namba 1.
na magoli 6.
Magoli 6 tunapita. Yaani kwanza sema mimi ningekuwa wana pointi 6, wana magoli 6, wana pointi 6, wana magoli 4. Kwa sababu walifungwa 4-2, wana magoli 4 na pointi 6.
Kumbe taarifa zao unazo.
Sio kwamba taifa zao, kwa sababu wale si wadogo zetu lazima situmewazaa. Yaani wale kama ni Adam na Eva basi yani sisi ni Adamu wale Eva. Kwa hiyo tumewatoa ubavuni mwetu.
Sawa, shukrani sana.
Asante sana.
Kutokana na kwamba walizungumza kwamba wao ni mashabiki wa Yanga.
Hawajatoa performance nzuri kwa sababu walikuwa wanaogopa mabomu. Unajua unapokuwa ugenini afu sehemu yenyewe Sudani. Ah, ndugu yangu. Yaani huku unatakiwa uwe makini na mechi yako. Usipokuwa makini mabomu, yani pale tusingetoka. Yaani tusingetoka sasa hivi tungeanza kutafutana. Wewe mwenyewe nisingekuona.
Watu walitegemea kuona magoli labda hata matano, sita kwenye mchezo wa leo, kwa sababu wa Yanga waliona, watu wengi walikuwa wanatoa asilimia kubwa ya Yanga kushinda, lakini imekuwa magoli mawili.
Ujue kwanza kitu kimoja kwanza, Yanga ni timu ya Afrika. Unaelewa kitu kama hicho? Yaani Yanga Afrika manake ni watoto wa Afrika. Kitu kimoja ambacho kwamba wanacho ni kwamba wana huruma kama baba wa taifa alivyokuwa na huruma na sisi tena kama Watanzania tulivyokuwa na huruma. Kwa hiyo Yanga ina huruma. Na kwamba kitu kimoja nasema kwamba aanze kufunga magoli mangapi, ndio maana nimesema hivi, tungefunga goli kuanzia goli 5, nuclear ingelipuka hapo uwanjani kwa sababu Sudan sio watu wazuri kwa nuclear.
Yaani tungepata nuclear. Kwa hiyo kuliko kuanza kupata wasiwasi na nini, bora tuwafunge goli mbili kwa sababu tunakuja kumaliza nyumbani Jumapili.
Unazungumziaje ubora wa kikosi chenu? Kunaonekana kuna changamoto mbalimbali hasa kwenye safu ya ushambuliaji. Bado magoli na nafasi zinatengenezwa nyingi, magoli yanapatikana machache. Wewe unalionaje ile kama shabiki?
Mimi naona kwamba kitu kimoja bado ni muda ni mchache sana, wachezaji bado hawajakaa sawa, ila watakapokaa sawa, kwa sababu hata mwanzo wakati Mayele ndo anatua, kila mmoja alimkataa. Yaani kila mmoja alimkataa akasema kwamba huyo sijui mmepigwa sijui nini nani, ila lakini kitakachokuja kuwatokea ule ni mtego.
Unafikiri nani anaweza kawa mbadala wa Mayele au anaweza kavivaa viatu vya Mayele kati ya Musonda au Konkoni?
Mimi na imani yoyote atakayepewa nafasi mara kwa mara ndo atakuwa mbadala wa Mayele. Yoyote atakayepewa nafasi ni mbadala wa Mayele.
Musonda amepewa nafasi nyingi sana, amekuwa akizikosa. Huyo ndo amepewa nafasi nyingi katika timu yenu ya Dar es Salaam Young Africans. Unafikiri huyo ndo mbadala wa Mayele?
Ndio maana nimesema kwamba kitu kimoja, atakayepewa nafasi, kwa sababu amefunga goli. Kwa kufunga goli ni yani anakuja. Kwa sababu alivyo huyo Musonda alivyoingia Dar es Salaam, alivyoingia Dar Young Africa Sports Club, alikuwa kwanza Zambia alikuwa anacheza namba 9 ya kati. Baada ya pale alivyokuja hapa akamkuta yuko Mayele. Kumtoa pale ni kitu ambacho hakiwezekani, inabidi aanzie pembeni. Kwa hiyo yani Musonda inabidi akae, yani hajapata ile akili ya kusema kwamba sasa hapa inatakiwa ndo nisimame nisubirie mpira. Yeye bado nafasi yake ni bado anatoka, lakini kwamba ni mchezaji mmoja mzuri sana. Yani Yanga haina kasoro yoyote. Ndio maana nasema kwamba kitu kimoja bado ni mapema, ila kwamba kufika Jumapili, kwa sababu leo tumecheza Jumatano tunacheza, Jumapili tunacheza, kwa sababu Jumapili ndo tunaanza ligi, kwa sababu kuna watu wametangulia huko, wametangulia bonanza, ila ligi iko Jumatano.
Lakini sasa hivi wenzenu wana magoli mengi tofauti na nyie ambavyo wakiangalia safu ya ushambuliaji yenu ni inakuwa kama sio imara sana, yani haiko vizuri.
Nikuulize swali, wana magoli mangapi? Nijibu, wana magoli mangapi?
Mangapi?
Unaosema wana magoli mengi, wana magoli mangapi?
6
Wana magoli 6. Wamecheza mechi ngapi?
2
Sasa Yanga amecheza mechi ngapi?
hajacheza mechi hata.
Hajacheza mechi hata moja. Sasa utasemaje kwamba wana magoli mengi wakati Yanga hajacheza mechi hata moja?
Wanawasubiri huko, wanasema wanatuma salamu
Ndo sasa kwamba kitu kimoja, salamu ya mechi mbili, mimi ndo maana nimekuambia hivi kwamba wamecheza mechi mbili, Yanga hajacheza mechi hata hii, lakini yuko nafasi ya 10 ya 8. Tutakapocheza tu mechi moja tu Jumatano, tayari tutakuwa namba 1.
na magoli 6.
Magoli 6 tunapita. Yaani kwanza sema mimi ningekuwa wana pointi 6, wana magoli 6, wana pointi 6, wana magoli 4.
Mechi moja.
Kwa sababu walifungwa 4-2, wana magoli 4 na pointi 6.
Kumbe taarifa zao unazo.
Sio kwamba taifa zao, kwa sababu wale si wadogo zetu lazima situmewazaa. Yaani wale kama ni Adam na Eva, basi yani sisi ni Adamu wale Eva. Kwa hiyo tumewatoa ubavuni mwetu.
Sawa, shukrani sana.
Asante sana.